Ruth mwanangu, huna haja ya kushinda na njaa kila wakati. Kesho nimeamua kwamba nakupeleka kwa huyo Kasuku wako, kwa sababu umeamua kwamba unataka kuishi na Kasuku na mama amekuwa mbaya kwako, hutamani tena kuishi naye. Kesho nitakupeleka kwa Kasuku.
Kweli mama, nashukuru kwa kuniambia kwamba kesho unanipeleka kwa Kasuku. Kiukweli nimetamani kumuona Kasuku. Mama, sasa hivi umejua Kasuku ni mtu mwema na anaweza kunipatia maisha yote ambayo ameniahidi kunipatia. Mama, Kasuku kaniahidi gari, kaniahidi nyumba, kaniahidi kunisomesha mpaka pale nitakapofika. Mama, nakupenda. Wewe ni mama mzuri kwangu.
Utaandaa vitu vyako na kesho asubuhi kabla sijakwenda kazini nitakupitisha kwa Kasuku ukapate hivyo vitu vizuri. Inaonekana Kasuku amekuahidi vitu vingi vizuri ambavyo mimi mama yako kwa kweli katika umri wako nimeshindwa kukupatia. Hata mimi nilipokuwa katika umri wako nilikuwa sina vitu vyote hivyo. Hata taa ya mbele yangu nilikuwa pia sina. Nilikuwa sijui kesho yangu. Nilitamani kuishi maisha ya kila namna. Niliona wengine wanapendelewa sana na mimi ni kama nimesahaulika. Sasa mwanangu, utakapopata hivyo vitu vizuri, tafadhali usinisahau na mimi mama yako, kwa sababu hata mimi naona nimeshindwa kujipatia hivyo vitu vizuri. Haya maisha, kila mtu anatamani aishi maisha kama unayoishi wewe, lakini anashindwa kufikia malengo kwa sababu hatuna kitu ambacho uko nacho wewe mwanangu.
Mama, nitakugaia kila kitu Kasuku atakachonipa. Na sasa ninaweza kula kwa sababu kesho namuona Kasuku. Mama, Kasuku ni mtu mwema, sio mtu mbaya kama unavyofikiria. Kasuku hawezi kuwa muongo kwa sababu aliniambia kwa ujasiri mkubwa. Ulisema mtu akisema kitu kwa ujasiri, maana yake anajua anachokizungumza. Ndivyo ilivyo kwa Kasuku. Mama, najua utakuwa hujafurahia, lakini tu umeamua ukanikutanishe na Kasuku kwa sababu unanipenda mtoto wako na unanitakia maisha mazuri. Nilitamani hata kujiua kwa sababu ya Kasuku. Nimemkumbuka Kasuku. Alikuwa ananipa hadithi nzuri na za kupendeza. Ameniambia atanipeleka nje ya nchi nikapate kuona vitu vizuri ambavyo sijawahi kuona, kwani yeye husafiri kila wiki.
Ni kweli, labda anasafiri safari za kuzimu, safari za kila wiki. Kasuku anaelekea na biashara kubwa sana ambazo zinamuingizia pesa, labda safari za kuzimu. Lakini hakuna shida, maadamu umemchagua na ukaona yeye ndo ambaye anakufaa. Mimi mama yako sina kinyongo. Ni kwamba mimi nikutakie tu kila laheri huko utakakoenda kwa kina Kasuku. Lakini tafadhali, kesho na kesho kutwa usije kulalamika na kusema tena mama hakupendi. Mama amekupatia kile ambacho umeomba. Tena umeomba kwa muda mrefu na umeomba kwa drama tofauti tofauti. Wewe ni mwanangu, tambua mama yako anakupenda sana na yuko tayari kukupa kila kitu, hata kama ni moto. Utakuunguza na utajifunza. Umesikia mwanangu? Kila la heri.
Mama, mbona unaongea kama hatutokuja kuonana? Tutaonana mama. Mimi ninakwenda tu kwa Kasuku na kurudi, na nitakaa siku chache tu ili niweze kurudi. Nataka tu nimuone Kasuku. Mama, watu ambao wako chuo wana maboyfriend. Sasa kwa nini mimi nishindwe kuwa na maboyfriend? Eh? Mama, yule ni boyfriend wangu tu, na sidhani kama sasa ndo tunaenda kuishi pamoja. Mama, hata wewe ulisema ulinipata mimi katika umri mdogo, lakini bado uliweza kufanikiwa mpaka hapa ulipofika. Ina maana ulipambana na ulikuwa umejipangilia vizuri. Hata mimi naweza kufika mbali nikiwa na Kasuku. Mimi sio kwamba sikupendi mama, nakupenda kwa dhati, lakini pia Kasuku ameniingia moyoni na nampenda Kasuku, ananitunza pia.
Ruthi, naomba nikalale. Nikutakie safari njema. Mwanangu, umekuwa sasa. Ni mtu mzima eh? Haya.
Yaani we ng'ombe, namna ulivyonitia aibu. Wewe kwenda kunitia aibu namna hiyo kweli kaka yangu? Mimi nimekuchukua ukafanya interview. Nilikuwa nimesha kupigia pande hata kwa bosi wangu. Mambo gani yale ulienda kuyafanya? Eh? Otto, nakwambia utateseka mpaka ukome. Wewe wakwenda kunidhalilisha kiasi hicho mpaka mimi nataka nifukuzwe kazi kwa sababu yako. Hivi una akili kweli wewe Otto? Wewe waga unafikiria? Ulikuwa unafikiri ukisema yale maneno uliokuwa unayaongea pale, ulikuwa unafikiri angekupeleka wapi? Nilijua nina kaka mwenye akili timamu. Jamani, nilitoana wapi na wewe? Mbona una akili kama watu wengine huko jamani, ukakaa ukawaza? Au wewe unafurahia maisha ya dhiki unayoishi? Unakaa unategemea hapo baba na mama wafe uweze kugawana mali. Kwa taarifa yako, zile mali zote baba kaandikia watoto yatima na ameshamwambia mwanasheria wake, kwa sababu huna akili kaka yangu hata kidogo.
Ati umesema nini? Yaani umesema baba ameandikia watoto yatima, wakati mimi mwenyewe amenitenga kama mtoto yatima na hata hawezi hata kunisaidia. Yaani unaacha kutoa msaada nyumbani kwako, huu ni unafiki wa hali ya juu, alafu unapeleka kwa watoto yatima wakati mimi niko hapa nateseka. Huyu mzee ana kichaa cha wenda wazimu, itabidi akabadilishe hiyo kauli kabla hajafa. Yaani hata sija akagongwa na bodaboda akashindwa hata kuongea, kwa sababu siwezi kumruhusu. Ulinipeleka kwenye kazi gani? Ulinipeleka ukanizalilisha, yaani ukanisimamisha pale na kunioji maswali eh? Nilikuja ili unioji maswali eh? Nilitoka nyumbani na miguu yangu na nikapanda basi mimi mwenyewe nikafika pale nikafanya yale niliyoyafanya kwa sababu nilitaka kufanya. Kwani utanifanya kitu gani? Utanipiga sasa eh? Wewe si ndo ambaye umeharibu maisha yangu sasa hivi unataka kujidai, unataka kuyatengeneza. Yaani unataka kujidai kwamba mimi Otto ni mpumbavu. Wacha nikuonyeshe upuuzi wangu.
Na kuonea huruma sana. Kama sasa hivi unaishi kama yatima, baadaye utaishi kama ombaomba. Kwa sababu ndugu yangu, nimeyavuruga maisha yako na nitayavuruga kweli kweli. Wewe si unataka kuniharibia maisha mimi? Nitakuonyesha namna gani watu wanaishi. Na kwa taarifa yako, kwa sababu umezoea mkono wa nipe, kuweza wewe, utaona nitakachokufanya. Baba kila kitu atakigawa na tutaona utaishia wapi. Nakwambia andaa makopo, kwa sababu safari hii utabeba makopo kichwani. Mwenda wazimu mkubwa wewe. Yaani wewe unataka kujiona kama vile yani kila mtu unamweza, umempanda kichwani. Kila mtu unaweza ukamfanya vile ambavyo unavyotaka wewe. Hivi wewe nani wewe? Nani wewe tukae tunakusikiliza wewe, mtu mmoja mwenye kichwa kikubwa utasema ndoo ya maji ambayo haina kitu ndani. Hivi wewe unajiona kama nani? Una mke, una mtoto anayekujali, una chochote, uko kama ng'ombe tu. Alafu unataka kusema kitu gani wewe?
Hebu wachana na maisha yangu wewe, wachana na maisha yangu. Kama unataka kunijua unijui. Mimi naitwa Otto. Otto nilijizaa mwenyewe, manake hata huyu aliyenizaa mwenyewe hanitaki. Na hao watoto mimi ni baba yao tu. Wewe ni nani kwangu? Ni nani kwangu? Kwa nini kila wakati unanifata kama kamba? Yaani unataka kuwa hapa makalioni kwangu kwenye mkia, nikipiga hatua na wewe unataka uwepo hapo. Wewe si umeenda kwa mganga, si umeenda kuniloga ukaniharibia maisha, alafu sasa hivi unakuja unanituka. Unajua wewe. Tena shukuru Mungu sijakukandika vibao viwili vitatu nikakuchangamsha na hizo nywele zako kama mwenda wazimu. Wewe ni nani wewe? Wewe si mtoto wa uzinifu tu huko, umezaliwa nje ya ndoa huko unatangatanga tu, alafu unataka kusema kitu gani? Unataka kusema kitu gani? Yaani unapambana na sisi ambao tuko ndani ya ndoa. Uliwahi kuona wapi? Hapo funga mdomo wako wewe bwana.
Acha nikwambie uumie roho kabisa. Kweli wewe akili una. Huko kwenye ubongo makamasi ndio yamezidi kuliko ubongo. Kwa taarifa yako, yule mzee Grayson unayemwona yule kashanipatia kila kitu mwenzangu. Kiwanja ninacho, nyumba ndo kama hii kanikabidhi, kaandika jina langu. Wakati wowote ule naweza nikakutupa huko nje kama takataka mbovu. Umenisikia vizuri wewe? Wewe umebaki na nini? Sikio kubwa kama ungo wa antena bwana we, tena madishi ya zamani yale ya Gulf. Vipi babu we? Mimi mtoto wa nje ya ndoa narindima kuliko ulivyokuwa mtoto wa ndani ya ndoa. Eh?
Kama ni mpira tunacheza, mimi goli 4 wewe 0. Una cha kuniambia? Mwangalie vile macho yake yalivyomtoka. Macho yamekutoka, utasema mapenzi yaliyopoteza ramani ambayo yamekosa maji. Halafu unataka kusema vitu gani? Babu we, hebu nitokee hapa bwana we. Imebaki tu mimi kuja kukutoa katika hii nyumba. Jipange tena, jipange kweli kweli na uwe na heshima wewe.
Hii vita huyo mzee anayetengeneza, nakwambia itamlipukia. Yaani huyu amekuandikia kila kitu. Hey, atanijua yatima kila kitu. Nimeshaona sasa namna ninavyogeuzwa mjinga na utu nimekaa hapa.
Unajua nimesubiri kwa kiasi kirefu sana uweze kufungua huo mdomo wako na kuniambia kile kinachostahili, lakini bado umeufunga huo mdomo, si ndio? Unataka niufungue kwa lazima, na kila ninapoongea huwa unasema Irene kwamba mimi ni mkorofi. Hivi wewe mwanaume uliyebeba ndevu kama takataka ambazo zimefagiliwa jikoni, una akili timamu kweli wewe? Umeenda kuchukua kale kambarara, ukaenda ukazaa nako, ukaficha mtoto. Ulijua kwamba sitojua, ukazae na mbarara, halafu ujue kama sitojua. Sikiliza nikwambie wewe, usitake kucheza na maisha yangu, haya maisha yangu kabisa, usitake kunichezea, kwa sababu nikwambie tu ukweli, mimi nitafanya kitendo ambacho wewe hutokiamini katika maisha yako. Unawezaje kufanya upumbavu huo? Unajikuta wewe ni nani? Eti wewe ni nani?
Yaani mwanaume napigiwa kelele, mwanaume napigiwa kelele, nimekalishwa na chini, nikatafutwa, nikawekwa hapa. Hivi unajua mimi ni mwanaume wewe? Unajua ni mwanaume kwamba sipangiwi? Yaani unakuja kunipangia kwamba sasa kwa nini ulizaa? Kwa nini nisizae wakati kizazi ninacho? Wako watu wengine wanatafuta hata namna ya kuzaa wanashindwa. Halafu mimi nimepewa uzazi eti niache kuzaa Gracious kwa sababu nina mwanamke pale anajidai yeye ni simba asiyekuwa na ndevu. Sikiliza nikwambie Irene, huyo ni mtoto wangu, yaani kwa kifua mbele kabisa namkubali, ni mtoto wangu. Na unajua kwa nini nilizaa na yule mwanamke? Nikwambie tu jambo ambalo hujawahi kujua. Wewe umekaa hapa nyumbani, huna kazi yoyote unayoifanya, ni kudaka magoli tu na kuninyanyasa kila wakati. Lakini yule mwanamke anafanya kazi, anahudumia mtoto hapa na pale, hata kama nitajazia, lakini hana mahitaji kama ya kwako. Umenisikia vizuri we mwana?
Unasema nini wewe? Yaani unaniambia kitu gani? Unaniambia kwamba mimi nadaka magoli? Ulitaka nifanye nini? Ulinioa ili unitunze, hukunioa ili uniletee vitoto kila mahali. Umesikia wewe? Na huyo mtoto nisimuone hapa nyumbani. Nakwambia nisimuone hapa nyumbani. Mwanaume unayetambaza suruali mtaa kwa mtaa, unaenda kuchukua hadi watu wasiokuwa na akili timamu. Yule mwanamke wa mipasho ndo umeenda kumbeba. Sikiliza nikwambie Gracious, hutonitukana wewe, hutonitukana hata kidogo. Na nikwambie, kama unafikiri mimi ni mjinga nimkubali huyo mtoto, nakwambia yani patatoka damu hapa. Mwanaume gani? Mwanaume ndo huwa anafanya upumbavu tu. Ngoje na mimi nikuletee mtoto hapa, ndipo utakapojua iwe ngoma draw. Manake naona unanichezea wewe, unanifanya kama mjinga. Eti mimi ni mjinga? Nitakusaidia kumbomonda.
Unajua wewe utakuwa kichaa siku za karibuni. Sasa kwani utafanya nini? Utafanya nini na kuuliza? Mpaka sasa hivi umewahi kufanya kitu gani? Nimekwambia nitakupiga na matukio, nitakupepeta na matukio wewe. Utabeba kabegi kako mwenyewe na kuondoka. Mimi sipigi mwanamke wala sibishani na mwanamke. Ni matukio tu. Yaani unaniletea upumbavu mwanaume, natafuta pesa yangu kwa jasho. Na kuja nyumbani sasa nipate mapumziko. Unaongea kama cherehani ambayo inasukumwa tu inasukumwa na haina mahali pa kuelekea. Yaani mimi mwanaume unakuja unanigombeza. Mwanaume agombezwi, anapokewa vizuri, tena kwa mabusu moto moto, anapokelewa mizigo na kukaribishwa nyumbani na kupewa chakula. Alafu unataka kuleta ujinga. Sikiliza nikuambie we mwanamke, kwa wakati mwingine unatakiwa uniheshimu. Ukimwona huyo mtoto kwanza alivyokuwa mzuri, tatamani hata ule nyama yake.
Nasema tutaona, tutaona, si tupo hapa bwana. Edward, yaani jinsi mtoto wako alivyolia, unakuja hapa unatembea kama ulikuwa unaenda vile kwenye
Mashindano ya ulimbwende. Hivi we mzee, utaisha lini vituko? Yaani umemwacha binti yako analia hapa akisema kwamba umekufa, kumbe uko hai.
Mlifurahi kuona mimi sasa nimeondoka, mlifurahi kuona mimi nakufa. Sikiliza nikwambie wewe Mama Lorenzo, mimi sasa hivi sio maskini mwenzio, na kama unavyoniona mimi, yaani ile bahari nilipopelekwa kule baharini, yale mawimbi yaliponizamisha na kunipeleka pale hospitali nikalazwa siku mbili tatu, ndio ambaye amenitengeneza mtu mpya. Yaani Edward sasa hivi nakwenda kuwa tajiri, tajiri tena tajiri mkubwa. Nimempata mtoto wangu, binti yangu ambaye tulipotezana kitambo kirefu. Nikwambie tu hivyo, yaani huyo binti yangu ni pesa alizokuwa nazo, yaani anaweza akawanyanyua nyinyi, akawanunua na akawatupa huko baharini. Nimekuja tu kuweza kuaga na kuambia kwamba mimi niko hai. Najua mlikuwa mmesherekea hapa na pale, nitoe usumbufu, na mimi sitaki tena kukaa hapa. Sasa hivi nina pesa bwana.
Yaani wewe naona haya maji yaliingia kwenye ubongo, yakaharibu huo ubongo, yakatoboa kabisa huo ubongo. Sikiliza nikwambie wewe Edward, tena utakuwa umeniondolea balaa hapa nyumbani kwangu, na ni bora hata umempata huyo mtoto wako, sijui kama kweli umempata ama la. Ufike salama, umesikia vizuri? Ufike salama, kwa sababu nilichoka kukaa na mzee ambaye anafanya vitu kama mtoto. Watu wanakuwa ni wazee, watu wazima wa kushauri watu, lakini wewe ni wa kuleta matatizo tu hapa nyumbani kwangu kila wakati, kupiga kelele kama ilivyokuwa nyumba ya baa, unageuza baa nyumbani kwangu. Yaani mzigo utakuwa umeniepukika. Haja sasa hivi aje akuchukue. Naona umekuja na mavazi ya kupendeza ili kuweza kutoa uhalisia wako, lakini wewe ni ng'ombe, tena ng'ombe ya porini ambayo hata haina mchungaji. Unakaa hapa unasumbua watu.
Unajua, nimekaa nikakusikiliza nikakusikiliza nikatambua kwamba unaongea kwa sababu ya uchungu uliokuwa nao ndani ya moyo wako, kwamba Edward sasa hivi nimekuwa ni tajiri na umasikini ambao umeng'ang'ania kwenye nywele zako. Sikiliza nikwambie wewe Mama Lorenzo, hivi unafikiri hapa unakaa kwenye nini eh? Nikwambie tu ukweli, watu wanajenga majumba bwana, unakutana na mabangalo, yaani unakutana na jumba ukijiuliza, hao watu wanaishi wanafanyaje huko? Si Ulaya ndogo hii wametengeneza. Sasa hapa ndugu yangu, unakaa unapishana na mapanya, wakati mwingine na mende huko huko, unakuta hata ulali kwa amani. Yaani mimi mpaka sasa hivi mbavu upande mmoja sasa zimebondeka bondeka. Nikwambie tu, huyo mtoto wangu sasa ni daktari, ni daktari. Nataka niondoke pia na Chiku, na huyo mtoto wenu hamtajakaa hata mumuone. Mwambie mtoto wako hakuwahi kumpa binti yangu mimba. Binti yangu alipata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Kweli masikini akipata matako wambulia mbwata. Sikiliza nikwambie tena, katika watu ambao watakuwa wamefurahi wewe kuondoka hapa nyumbani ni mimi, ni mimi. Nakwambia tena, siku hiyo sijanywa pombe, lakini nitakunywa nikifanya mashangilio. Lakini mjukuu wangu, hata ukiondoka ukaenda wapi, utamrudisha. Yule ni damu yetu. Nadhani unanielewa vizuri, ni damu yetu, ni mtoto wa Lorenzo. Utakuwa umebeba na kumsaidia Lorenzo matatizo, Kwa sababu kama unavyojua Lorenzo hana pesa yoyote, ni mzigo tu. Unaweza pia ukabeba na kuondoka naye na kupa wanyongeza. Sasa hivi unapandisha mabega juu kwenye hii nyumba ambayo ulikaa ukajiona kama uko vile kwenye hao mapangalo unayoyasema, ulikojoa na kitandani, ukiona magodoro yalivyokuwa mazuri kwa kupitiliza kulala na kuota huko sijui baharini.
Sasa huyu Kasuku nikimwambia kwamba huyu mke wake anakuja, si atakimbia sasa? Na huyu mke inabidi amjaze mimba haraka haraka, kwa sababu awa hii familia yenye pesa. Hata mimi sasa kamtaji kataongezeka, nadhani nitaongeza nyumba mbili tatu. Kasuku inabidi achangamke. Unajua, yani sikujua malengo ya Kasuku, sasa hivi ndo nimeyajua. Ukikaa na hawa matajiri, oh, na wewe utakuwa tajiri bwana. Si nitanukia utajiri? Nitamwambia Kasuku awe mwanaume, Apambane vikali. Huyu mwanamke tukimbebesha mimba huyu, tukimbebesha mimba, nadhani mama yake ataunga hata vitu vyote. Kama ananipa pesa ya kumtunza, na ina maana kwamba ameikubali hii familia yangu. Kasuku,